Lengo langu lilikuwa ni kuzima moto wa kifuu kwa kupuliza. Nilishasahau kwamba huu sio moto wa mshumaa ambao unaweza ukazima kwa kupulizwa. Kweli tongotongo ziliziba macho yangu ambazo zilifanya nishindwe kuona kama ulivyokuwa ukiona wewe. Nilijiona mjanja sana, kumbe mimi ni mjinga sana. Nilishasahau kwamba kuna kupuliza moto ili moto uwake na kuna kupuliza moto ili moto uzime. Nilitaka kuuzima lakini nikajikuta ndo nauwasha zaidi. Uko wapi sasa ubora wangu wa kufaulu mitihani? Wakati huu mtihani kidogo tu umenifelisha na kufelisha jamii nzima.
Umetumia lugha ngumu sana Ima, mpaka nashindwa kuelewa nini maana haya maneno. Ima, wewe ndo mwathirika wa VVU?
Sio mwasilika tu, bali nina grade 1 ya VVU ambayo imeaffect sana CD4 zangu. Na kwa hali kama hii sidhani kama naweza nikafika hata chuo nikiwa na afya kama hii.
Samahani mpenzi wangu Emmanuel, nimeharibu ndoto zako na malengo yako katika maisha yako yote. Nimeshindwa kujua sura yangu niiweke wapi, hivyo nimeamua kujiua. Nisamehe sana mpenzi wangu Ima.
Stella, unafanya nini kwa Mudi? Mudi.
Ha?
Stella alikuwa kwako?
Ima, wewe si tena kutaka karibu bali mamangu. Sasa kwa nini nimejihusisha katika mapenzi katika umri mdogo? Mimi nimepata elimu tu, kwa nini nirudi na ukimwi? Ningejua ningesoma tu, nisingekupenda wewe Ima.
Stella, hata mimi natamani siku zingerudi nyuma. Hata nisikutane na wewe, hata kama ningekutana na wewe basi nisiingie kwenye dimbwi hili la mapenzi. Neno nikijua hakika huja mwisho wa safari. Naomba unisamehe sana Stella. Sikupenda kukuambukiza ukimwi. Stella. Stella!